Hapa ni kwenye Hope Info 3. Hapa ni maelezo kwa Kiswahili rahisi kuhusu jinsi diplomasi inavyofanya kazi leo, mifano DRC, Amerika na Irani, Rwanda na mahali popote. Diplomasi ya sasa inavyofanya kazi. Diplomasi ya leo si mazungumzo tu, ni mchanganyiko wa mazungumzo, negotiation, shirikio la kiuchumi, nguvu za kijeshi. Hapa ni kwenye Hope Info 3. Vifo au uwepo na jeshi wa Palestine nchi au Trust to Z. Mfano, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika mgogoro wa mashariki wa Kongo, diplomasi inafanya je kazi? Amerika kushiriki katika juhudi ya amani, viongozi kutumia kufaa kufanya mazungumzo kusitisha mapigano. Makubaliano ya amani ya juhudi katika upande kuruhusi, lakini pia kuna pesha vikwazo diksi viongozi au makundi ya AFC M23, shirika la kimataifa ili kusimamisha vita. Maa yake mazungumzo, shirikio plus diplomasi ya leo. Mfano Amerika na Irani ama uhusiano ya au mvutano mkubwa, diplomasi hafanya mazungumzo kuhusu silaha ya nyuki, mara nyingi kutumia nchi nyingine kama upatanishi. Pesha Amerika kuwa vikwazo vya uchumi, Irani jibu kwa viteo au tulumu za kijeshi. Upande zote mbili kujiandaa kijeshi hata wakikati wanazungumza. Hii inaonyesha wanazungumza lakini hawaenishi kabla. Sifa kuu ya diplomasi ya kisasa: mazungumzo pesha. Hakuna nchi inayotegemewa mazungumzo pekee, watapatanisha ni muhimu. Nchi au mashaki kusahidi mau kuzungumza michangamoto mirefu, kuamua muda mrefu si amisi kufanyika makubaliano. Entertain dunia nzima, biashara, usalama, bei, mafuta, wakimbizi. Hitimisho rahisi: diplomasi ya mazuu kuzungumza, diplomasi sasa kuanzisha press, nguvu, mikati. Hapo ni kwenye Hope Info 3. Kama ulishajiunga na sisi, thank you. Kama haujajiunga na sisi, bonyesha subscribe, twende kwa hizi diplomasi za kimataifa. Twende sasa. Je, unajua kwamba nchi zinaweza kuzungumza amani kuhusu zinazosaidiwa kwa vita? Leo tunaingia idadi ya diplomasi ya kisasa, mahali ambapo mazungumzo pesh mnavenda pamoja. Sehemu 1, sehemu ya kwanza, diplomasi ni nini? Lazima diplomasi ilikuwa ni kuwa imeazani na kuazungumza, lakini leo ni zaidi ya wapo mazungumzo, vikwazo vya uchumi, nguvu za kijeshi. Kwa kifupi, nchi kuazimiwa, lakini pia zinaweza kupicha sehemu. Mfano, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mashariki mwa DRC, mgogoro mkubwa, nchi haka kama Marekani zimekaribiwa kusaidiwa kule amani kupita mazungumzo, lakini wakikuruhusu kuna vikwazo kwa zaidi ya viongozi, kuna peshi ya kimataifa. Hapo ni kwenye Hope Info 3, utenetosha habari zozote unahitaji hapa kwenye Hope Info 3. Kama unafika ni mara kwanza, jiunge na sisi na wewe habari zetu ukuwe unazipata uko wa kwanza. Twende sasa hapa Rwanda.
Sawa, hapo ni verification ya YouTube ikiweka Rwanda ndani ya madai ya diplomasi ya leo. Diplomasi ya leo, amani Amerika ina nguvu. Je, unajua kwamba hata nchi ndogo kama Rwanda inaweza kuwa nguvu kubwa katika diplomasi dunia? Leo tunaingia ukweli kwa diplomasi ya kisasa. Rwanda ni umoja wa nchi zinazoelekea sasa katika diplomasia ya AFRIKA Mashariki. Inashiriki katika mazungumzo ya amani kila ina shughuli katika suhu ya usalama, inafanya kazi na mataifa makubwa kama Amerikani. Hii inaonyesha kuwa diplomasi ni kubwa ya nchi bali ni kibati sehemu ya mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashariki mwa Kongo kuna mgogoro mkubwa. Rwanda imekuwa ikisishua katika mazungumzo ya usalama. Jumuiya ya kimataifa inajaribu kusimamisha vita. Diplomasi hapa ina nguvu, mazungumzo yanaelekea Kulu pesi ikiongea. Asante kwenye diplomasi ya leo. Hapo tutarudi, tuko na wambia michezo hapo duniani. Ni kwenye Hope Info 3, jiunge na sisi. Thank you.